Idadi ya watahiniwa wa KCPE waliopata zaidi ya alama 400 imeongezeka hadi asilimia 46.5 ikilinganishwa na mwaka jana. Idadi hii ikianika wazi kinyang'anyiro kitakachojiri kutoka kwa watahiniwa hawa zaidi ya 11,000 walio na ndoto ya kujiunga na shule 103 za kitaifa zilizopo hapa nchini.
Utotoni nimekuwa my dream school imekuwa Alliance Boys, na nimetamani sana kwenda hiyo shule na naamini hii marks itanifikisha hapo.
I want to become an obstetrician gynecologist because I want to be able to help my fellow women someday, and I believe now that I'm going to do it.
Ijapokuwa Wizara ya Elimu imeahidi kila mwanafunzi atapata nafasi katika shule za upili, baadhi ya walimu na wazazi katika shule za kibinafsi wanahofia wapo watahiniwa watasajiliwa katika baadhi ya shule za kitaifa walizotarajia. Na sasa wanaisihi serikali kuhakikisha shughuli ya kuwapa nafasi watahiniwa hao kupitia nambari ya NEMIS inafanywa kwa njia ya haki na usawa.
Kwa upande wa selections, tungeomba serikali pia waconsider watoto wa private school because I think we are all public schools. The difference ni kidogo sana.
When it comes to Form 1 selection, we are very optimistic that they'll join their schools of choice, having given the four national schools that they normally select. Most of them will go to the first choice.
Katika matokeo ya KCPE mwaka wa 2021, watahiniwa 11,857 walipata alama 400 na zaidi. Na katika mwaka uliotangulia waliopata alama hizo walikuwa 8,091. Shughuli ya kuwateulia wanafunzi shule za upili inatarajiwa kukamilika baada ya wiki 2 zijazo. Waziri Magoha naye akisisitiza wanafunzi watapata shule kulingana na alama walizopata. Milia Kisenya, Runinga ya K24.